Mtazamaji wa Manara TV, mbele yako ni Prince Jimmy, msanii wa Bongo Movie lakini pia maarufu sana Tanzania. Tumekuwa tukimshuhudia katika TV mbalimbali lakini ikiwemo Azam TV. Jimmy, leo mmeshinda 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sio kushinda peke yake dhidi ya TP Mazembe. Kwanza hongera.
Asante sana.
Ndio.
Sauti haiko sawa, kwa hiyo watu wavumilie.
Sawa.
Lakini Yanga imeonyesha kwamba hii ni timu kubwa. Yaani tunaposema Yanga ni timu kubwa, hatuzungumzii maneno, ushabiki au kujitapa, kujisifia tu, lakini uhalisia umeonyesha leo. Hivi ndivyo timu kubwa inavyo react. Unaenda kwa watu wanawapiga mashabiki zako, unarudi na wewe unawapiga wao uwanjani. Hiki ndicho kitu kilichofanyika, na kama tulivyowaambia, mechi za kufungwa Yanga zimeshaisha. Kilichobaki hapa ni gusa, achia, twende kwao.
Na Jimmy, pengine unaweza kutueleza siri hasa ya kushinda leo hapa?
Siri ya kushinda, nadhani sisi wote ni watu wa mpira. Hii mechi ilikuwa ni mechi yenye maamuzi kwetu na kwao pia. Yaani wote tulikuwa tunaihitaji hii mechi kwa udi na uvumba. Kwa hiyo kila mchezaji lazima aliingia na spirit ya kwamba hapa ndipo tutajua mbivu au mbichi za kwenye hili grupu. Kwa hiyo sasa isingekuwa mechi rahisi. Mchezaji kila mtu anaingia mle ndani anajua tuna mechi ya maamuzi, lazima ajitume, ajitoe jasho na damu. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema ni asante kwa technical bench, kwa viongozi, kwa wachezaji, kwa namna yani logistics zote ambazo ziliandaliwa na kufanya kwamba hii mechi iwe na maandalizi proper, kwa sababu bila maandalizi ina maana unafeli. So tunaamini kwamba viongozi waliinvest kwenye maandalizi ya hii mechi na ndio maana unaona matokeo yake yamekuwa bora namna hii.
Jimmy, unaamini sana kwenye swala la hamasa viwanjani?
Muhimu, muhimu. Unajua bro, ogopa sana mtu ambaye umelipia kingamuzi chako lakini unaona sio shida, unakiacha unakuja kwa Mkapa.
Ndio.
Sasa hii lazima pawepo kupushiwa nyuma, lazima upushiwe ili ukubali kwamba hii ya nyumbani naiacha, timu inanihitaji uwanjani, acha nende ni support. Haiji tu hivi hivi, lazima watu wazungumze. Naona watu wengi walizungumza. Manara amezunguka kwenye TV na redio, ALLY Kamwe ameenda kwenye baadhi ya TV na redio, wanachama mbalimbali wote, sisi wote tumefanya hamasa, kila mtu kwenye eneo lake kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Yanga kama Yanga tuliungana as a family pasipo kujali huyu ni nani wala ni nani au cheo chake, kwa ajili tu ya kupata nini, hizi alama tatu za leo.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo hapa ni starting point. Sasa tumeshajua kwamba ili grupu limekaaje. Kinachofuatia hapa ina maana mechi inayokuja ndio sasa ya kwenda kuestablish, kwa sababu wa kwanza kwenye kundi letu anajulikana tayari, hiyo no doubt.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hapa anayetafutwa ni wa pili.
Ndio.
Je, kuna mtu atamuondoa Yanga kwenye hiyo nafasi?
Na itakuwa rahisi kwenu dhidi ya MC Alger?
Kaka, unapocheza na Yanga kwenye huu uwanja ni tanuru ya moto. Usitegemee kwamba utakuwa salama au utatoka salama. Sisi tunasemaga ukitufunga kwako, hakikisha wewe ni mechi ya mwisho. Lakini kama bado unakuja Lupaso baba, inabidi ujiangalie. Kwa hiyo sisi tunayo furaha, timu yetu imepitia changamoto hapa katikati, lakini mwisho wa siku imerudi, imeimarika, na tulioweza kuvumilia tumevumilia na uchungu na maumivu, lakini imeenda. Nataka kusema tu hivi kwa kumalizia, mpira ni mapenzi pekee ambayo hayana mchepuko. Ongeza akili yako zaidi hapo, utaelewa nimemaanisha nini.
Shukrani sana Jimmy.
Pamoja sana, shukrani.
Asante sana bwana.